Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion. E bwana, WCB imekuwa ni sehemu ya watu ambao wako very creative. Ukipata airtime ya kuweza kuangalia vitu ambavyo wanavifanya, basi utagundua kwamba wanafanya kidogo kwa ubora fulani hivi wa hali ya juu zaidi. Kwa wale ambao maybe mmekaa kwenye media, mnaweza mkawa mnatambua kile ambacho najaribu kukiongea hapa, lakini pia kwa wale ambao ni sehemu ya HB Media pia mnaweza mkawa mnazungumza namna ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Leo imekuwa ni moja ya siku za muhimu sana kwangu kuweza kuwasogezea habari ya kitu ambacho wamekifanya WCB, na hiki ni aina ya gari ambayo wameitengeneza, wameinunua, wameilabel, lakini pia ameweza kuipatia mapicha mengi kwa ajili ya promotion, na ni moja kati ya hatua ambazo kiukweli kabisa ni kubwa kuliko maelezo. Hivi unafahamu magari ambayo huwa yanatumika kwenye kusafirisha watu kutokea Dar es Salaam na kuelekea mikoani? Kwa wale ambao mnapatikana Arusha, kutokea hapo Arusha na kuelekea mikoa mingine. Wale ambao mnapatikana maybe Dodoma, kutokea Dodoma na kuelekea mikoa mingine kama Arusha, Mwanza, Mbeya, Kigoma ama kuja Dar es Salaam pia. Ni magari fulani hivi ambayo ni classic, lakini pia ni magari fulani hivi ambayo yanauzwaga bei kubwa kiasi ambacho kwa watu ambao wana uwezo wanaweza kawa na uwezo wa kulielezea hili kwa undani zaidi. Imekuwa ni gharama kubwa, imekuwa ni pesa nyingi ambazo zinatumika, lakini all in all ni kwamba mtu akifikia hatua kuweza kufanya jambo kama hili, basi ujue ya kwamba ni moja kati ya watu ambao wamejipanga kisawasawa. Leo mimi naomba nikusogezee habari ambayo ina trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii ya WCB kununua gari yenye thamani zaidi ya milioni 80, na ni moja kati ya magari ambayo tokea amepostiwa tu nikaipata nikasema hii inabidi muifahamu nyie ambao mmekuwa mkifuatilia pia updates ambazo zimekuwa zikiendelea zaidi kupitia hapa ndani ya HB TV. Story inaanza kwa kuwasogezea gari ambayo mnaweza mkawa mnaiona kwenye hii slide. Ni gari kubwa, gari ambayo inabeba watu wasiopungua 50 na kuendelea, ambao wanakuwa kwenye level seat. Yaani wale ambao wanakuwa wamekaa tu kwenye siti wanakuwa sio chini ya watu 50. Lakini pia ni gari ambayo imenakshiwa kwa kutumia lebo ya WCB. Wale ambao labda mmepata airtime ya kuweza kuangalia vizuri hii gari, utagundua imetengenezwa kwa kutumia rangi zote za WCB. Rangi ya blue inaonekana vizuri, lakini rangi nyekundu inaonekana vizuri, na rangi nyingine kama ambavyo mnaweza pia mkawa mnaiona hapa, ni miongoni mwa rangi ambazo zimenakshiwa vizuri na zikawa zimepambwa kwenye hii gari. Ukipata time ya kuweza kuangalia pembeni, wametengeneza pia bendera ambazo hizi ni bendera za WCB, na kwenye hizi bendera unaweza kuwa unaona kabisa kuna bendera ya WCB ya Wasafi Recording Label, WCB ya wanamuziki ile, na ndicho kitu cha kwanza kabisa kwetu sisi kuweza kukifahamu hapo mwanzoni. Lakini pia kuna bendera hapo ya Wasafi Media kama ambavyo unaweza kuwa unaiona pembezoni kwenye hizo bendera nne ambazo zimekaa pale pembeni, unaweza kuwa unaona. Oh yeah. So ni moja kati ya bendera ambazo zimetengenezwa. Kuna bendera ambayo imetengenezwa pia hapo ambayo inaonekana hii itakuwa inakaa Wasafi Headquarters. Moja ya vitu ambavyo ameviandaa na kuvibuni kwa namna moja ya kipekee zaidi ili viweze kutumika. Ukiachana na hivyo pia unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo pia neno la Wasafi limeandikwa nyuma ya hii gari kwa ajili ya promotion. Wale ambao wanatokea nyuma ya gari basi wanakuwa wanaona kile ambacho kimeandikwa, na ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vya muhimu kwa upande wao kwa namna moja ama nyingine. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa kipindi cha nyuma ya kwamba WCB wanatumia gharama kubwa sana kuweza kukodi magari ya watu kwa ajili ya kuelekea mikoani na sehemu nyingine. Sasa unaambiwa kwa hiki ambacho amekifanya, basi Watakuwa wameokoa pesa nyingi sana, kwa sababu ni gari mahususi kwa ajili ya safari za mbali sana. Pana anapotokea Dar es Salaam maybe kuelekea hapo nyumbani kwetu Arusha, ama anapotokea hapa na kuelekea kule nyumbani kwetu Bukoba, hawatakuwa tena wanakodi magari na kuyapiga machata. Itakuwa ni mwanzo wa safari njema kwao. So safari zitakuwa zinafanyika kutokea headquarters kwao na kuelekea mikoani pengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanikisha vile ambavyo wanakuwa wameviandaa. So ni moja ya vita ambavyo vitakuwa vinawafanya wazidi kuendelea zaidi na wazidi pia kufanya vizuri kila inapoitwa leo. Miongoni mwa vitu vya msingi sana ambavyo ningetamani kufahamu ni kwamba DIAMOND PLATNUMZ amekuwa akitoa ratiba za tour za nchi zingine, na mpaka sasa hivi ratiba imeshatoka ya tour zaidi ya 10. Ukijaribu kuangalia mwanzoni kuanzia January ile ambayo imefanyika kuanzia Lagos Nigeria mpaka anakuja kufanya kwenye nchi za ughaibuni zaidi, tour zimekuwa ni nyingi. So kiasi cha pesa ambacho inaonekana kinaingizwa hapo kimekuwa ni kikubwa kiasi kwamba wameweza kufix budget vizuri, budget ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya kununua mpaka gari ambayo unaweza ukawa unaiona. Naomba right now nikusogezee bajeti na ratiba nzima ya DIAMOND PLATNUMZ kwa kipindi hiki ambacho amekiandaa, ili uweze kuona ni kwa namna gani ambavyo amejipanga kuhakikisha kwamba anafanikisha malengo zaidi kwa mwaka 2020. Ratiba inaanza hivi.
E bwana, ratiba ya kwanza ilianza tarehe 7 Januari kutokea Hurghada, Egypt. Then ratiba nyingine ikaelekea pia tarehe 11 Januari ambayo ilikuwa inafanyika Lagos, Nigeria. Tunategemea tarehe 31 DIAMOND PLATNUMZ atakuwa Nairobi na atakuwa ameenda kumsaidia ama kumpa nguvu zaidi Tanasha kwenye Tana Tela EP Lunch, lakini pia eti lunch launch, kizungu hicho. Lakini tarehe 7 mpaka tarehe 8 Februari atakuwepo pia Guinea. Mnamo tarehe 15 Februari atakuwa Naivasha, Kenya. Tarehe 22 atakuwa Addis Ababa, Ethiopia. Tarehe 29 Februari hii pia atakuwa Los Angeles nchini Marekani. Tarehe 6 ya mwezi March atakuwa Zurich, Uswizi. Tarehe 7 mwezi March atakuwa Copenhagen, Denmark. Tarehe 13 March atakuwa nchini Belgium, lakini mnamo tarehe 28 March atakuwa eneo la Dortmund, German. Tarehe 14 Machi, niliruka kidogo nikahamia tarehe 28, atakuwa Finland. Tarehe 3 Aprili atakuwa France, Ufaransa hapo. Mnamo tarehe 4 Aprili atakuwa Sweden. Tarehe 18 Aprili hiyo hiyo atakuwa Ivory Coast. Tarehe 1 mwezi wa 6 atakuwa Madagascar. Tarehe 6 mwezi wa 6 atakuwa Reunion Island. Tarehe 7 ya mwezi wa 6 atakuwa Madagascar tena, atarudi kwa mara ya pili, na tarehe 12 atarudi tena Madagascar eneo la Abanja. Mnamo tarehe 14 mwezi huo huo tena wa 6 atakuwa Madagascar huko huko sehemu ambayo inafahamika kwa jina la Antalaha. Na mnamo tarehe 19 mwezi wa 6 pia atakuwa sehemu ambayo inafahamika kama Comoros Iceland, na mnamo tarehe 20 ya mwezi wa 6 atakuwa Mayotte Iceland. Mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 7 atakuwa Holland, sehemu ambayo inafahamika kama Amsterdam, na ratiba itakuwa imeishia hapo mpaka mnamo mwezi wa 7. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ratiba yake iko busy, na hii ni picha nzuri ya kwamba anatengeneza kipato kikubwa pia kwa mwaka na kwa mjumuisho wa vipato ambavyo vinapatikana kutokana na hizi show zote na safari ambazo anakuwa anazifanya nje ya nchi. Sasa unaweza kuona haki ya yeye kuweza kuwanunulia media yake thamani ya gari ya thamani nzito ni jambo ambalo linawezekana kabisa na tayari limeshafanyika. So tutegemea kwamba wale ambao tunapatikana mikoani kupata show nyingi sana sana kutokana na hiki ambacho kimenunuliwa, gari ya kifahari, gari ya gharama, gari ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mashabiki na watu wote ambao wamekuwa wakijumuika kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanapata mziki mzuri maybe kutoka kwa DIAMOND PLATNUMZ ama wasanii wengine wote ambao wanapatikana pale WCB. E bwana, kazi yangu mimi huwaga ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita town masaa 24, lakini pia siku zote 7
Za wiki. Naomba niendelee kukaribisha hapa HB Media kwa sababu story ziko nyingi na zote zipo kwa ajili yako masaa 24 na siku zote 7 za wiki. For the time tufanye hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.